Hebu twende nyumbani kwangu, usiwe muoga nawe. Twende, mimi nitakuelekeza kwa sababu mjomba Nchumali mara ya mwisho alikuwa nyumbani kwangu na mtoto wake anaitwa Shemtoi, namjua. Alafu mimi usinifanye kwamba simjui, namjua mwanae anaitwa Shemtoi.
Hapo kidogo naanza kukuamini. Kweli mwanawe anaitwa Shemtoi. Nimekuamini binti.
Kwa hiyo umekubali kwenda na mimi nyumbani kwangu, si ndio? Utanifata basi twende handsome boy. Eti handsome boy tena. Utanifata babu, twende nyumbani kwangu kwanza. Tunaenda kukaa kidogo na kupikia chakula, unakula ushibe kabisa. Halafu ndo nikuonyeshe sasa anapoishi huyo mjomba Nchumali kwa sasa hivi.
Shitu shitu shituka, shitu shitu shituka. Hebu ngoja kwanza binti, mbona ukarimu wako umezidi namna hiyo? Yaani mimi kuja tu mjini tayari nishapata mwenyeji, tena ananikaribisha kwa chakula. Mbona naziona dalili za kutolewa figo kabisa we binti. Shitu shitu shituka, shitu shitu shituka. Siendi huko kwa kweli.
We baba jamani, ina maana ukarimu wangu mie umekuwa kosa? Mbona hata kwenye vitabu vitakatifu vinasema kabisa jamani, mkirimuni mgeni, wakirimuni wageni wanaokuja majumbani kwenu. Kwa hakika wageni wana baraka nyingi wanakuja nazo. Sasa mimi nilikuwa nakuomba, umeniomba mimi nikutafutie huyo baba anaitwa mjomba Nchumali, nikakwambia mimi kumpata ni rahisi. Twende nyumbani kwangu, niende nikakupikie chakula ule kwanza ushibe, halafu ndo tutajua tunaanzia wapi kumpata huyo baba.
Tatizo ukarimu umepitiliza binti, halafu wewe ni mtoto wa kike. Imagine. Unajua sometime nyie mnakuaga ni nyoka nyie. Unaweza ukaniingiza kwenye matatizo hivi hivi kwa kuchekelea chekelea. Ndio maana nasema nshitu nshitu nshituka. Ukarimu umepitiliza huo binti. Mimi sikujui na wewe hunifahamu, lakini nimekuuliza kuhusu watu ambao labda ni kweli unafahamiana nao au unaniingiza kwenye mtego. Ikunga mwanangu kaniambia, baba kuwa makini mjini, watu wanafyodolewa figo huko.
Hapana, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Unanihisi vibaya baba. Nina nia tu ya kukusaidia umpate mtu ambaye umemfuata mjini ili ujue hali yake. Sasa kwani wewe Shemtoi humjui?
Namjua.
Ana uhusiano gani na mjomba Nchumali?
Ni baba yake mzazi kabisa. Halafu mimi na yule mjomba Nchumali, mwanamame mdodo, mwanamame mkulu. Yaani mimi mtoto wa mama mdogo wake, halafu yeye ni mtoto wa mama mkubwa wangu. Kwa hiyo ni ndugu kabisa sisi.
Asa Shemtoi mimi ni mchumba wangu, anatarajia kunioa kabisa. Sasa unaogopa nini? Mimi ni ndugu yako pia. Hebu twende nyumbani huko.
Ilae, haya twende.
Ngunga, kumbe weye ni fala kiasi hicho ndugu yangu. Twapewa mchongo wa 500,000. Mie ywanipa 100,000. 400,000 yote fyu waila peke yako. Ywanionaje mie? Nakuuliza Ngunga, ywanionaje?
We afande Kwicho, wacha kuntilia kelele, twazidiana vyeo. Mie mkubwa wako wa kazi ujue, ndiye jemedali mkuu wa hiki kituo. Kwa hiyo huwezi kula marupurupu sawa na mie, lazima mie nkuzidi hata 100%. We wapata 1% katika posho. Hapo tumekuzidishia. Ungetakiwa kupata 3,000 tu.
Shuaini, 3,000 kampe bibio. 3,000 kampe bibio Ngunga. Si mie, mi si mtoto mdogo Ngunga. Halafu kama ni ukuu, ukuu upo kwenye mambo nyeti tu ya kiserikali. Kwenye hongo na rushwa twagawana sawa, pasu kwa pasu. Hakuna cha mkuu hapo.
Ndo nishakukadilia hivyo, yashapita. Utaongea hapo hadi domo lipasuke nyunga hilo. Mela kwangu nalilegeza lege lege.
Wacha niongee mpaka mdomo upasuke nyunga. Si wangu, si wa kwangu mie mwenyewe. Swala hili limeniuma kweli kweli, wacha nizungumze. Haiwezekani mchongo wa 500,000. Wape wa 500,000 kweli Ngunga, mie wanipa 100,000 tu peke yake. Usiniangalie usoni Ngunga, nakuuliza. Kwa nini uchukue 400,000 nzima mie unipe 100,000?
Domo langu we, legea. Tena legea lege lege. Usimjibu chochote huyu bwana mdogo, kwa sababu nishamwambia kwamba mie mkubwa wako wa kazi, ndo maana hata mshahara tunatofautiana. Huwezi kula marupurupu sawa na mie weye. Domo langu legea. Haya maneno ya mwisho siongei tena.
Nyie, hebu nipeni hela yangu niondoke, nimechoka kusimama hapa. Bikachala, mie unanidai 100,000 tu pekee. Hiyo pesa ni ndogo sana kwangu. Napiga simu moja tu kwa mke wangu anitumia hiyo pesa na kupatia.
Kwicho, tunalipa pasu pasu. We 250,000, Mie 250,000.
Azungumza ufilangoto huyu jamani. Jamani njoni muone huyu bwana azungumza ufilangoto. Ngunga, wacha kuzungumza ufilandindi huo mbele yangu mie. Nilipe 250,000 wakati mmekula 100,000. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Nalipa 100,000 yangu. We ya kwako utalipa mwenyewe. Oya we, nimekaa sana hapa. Nipeni hela zangu niondoke.
Bikachala, usione hivi na babaika na hanya hanya. Mie hapa mfukoni na 3,000 tu. Kwa kweli, hiyo pesa ya kukulipa sasa hivi sina. Hadi mwisho wa mwezi.
Aha, sasa nitakaa na nyie hapa kituoni hadi mwisho wa mwezi mtakaponipatia pesa yangu. La, usifanye hivyo Bi Kachala. Kumbuka bado una mambo mengi ya kufanya na sie. Kuna siku pia utakuja kutuomba kitu tukusaidie, tutakusaidia. Wacha kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Hebu tuliza munkari. Kama unaweza kusubiri hadi mwisho wa mwezi ufike, huyu bwana akupatie pesa yako. Mie laki yako moja nakupatia sasa hivi. Angalau umeongea pointi. Hebu msiwaze kuhusu hiyo 500,000. 500,000 ni pesa ndogo sana kwangu. Sio pesa ya kuwaendesha nyie mabwana. Nisikilizeni kwa makini. Mimi nimewasamehe hiyo pesa, lakini nitaomba mnisaidie kitu kimoja. Hakikisheni mnapindisha mnavyoweza hii kesi. Ipinde vibaya mno. Wale mabwana sihitaji washinde hii kesi kivyovyote vile.
Hewala, hilo limekwisha Bikachala, tuachie sie.
Nawategemea. Toa shaka kabisa Bi Kachala, sie tutasimama kwa uwezo wetu tuhakikishe hii kesi unashinda.
Haya, poa, kwa herini.
Haya Bikachala.
Haya, kila la heri.
Bye, kazi njema.
Wasalimie huko nyumbani.
Shukurani sana.
Aishe.
Asante Mungu.
Shukurani, tumeponea chupu chupu.
Alo, huyu mama mkali kweli kweli, hata sipati picha mumewe huko nyumbani apitia wakati gani.
Umeniona ashula kiasi gani? Yanipatia 100,000. We fala, mie sifanyi dili lolote na weye sasa hivi. Mwantumu mwanangu, umeanza lini urafiki na Stella? Ko? Mimi?
Ndiyo wewe.
Mimi na Stella wapi na wapi mama? Labda umuulize baba.
Weye mjalana, hebu acha kuongea ukulanina wa namna hiyo. Mie na Stella wapi na wapi? Binti mdogo yule na babu wa makamo kama mie. Ywa nini?
Sasa huyo Stella alikuja hapa nyumbani. Mimi nilikuwa zangu chumbani, natoka hapa sebleni namkuta anamwangalia mme wangu kwa jicho la mlegezo. Nikamwambia, wewe binti, mbona unamwangalia mme wangu kwa jicho la namna hiyo la mahaba? Akasema sijui mimi ni rafiki yake wa Mwantumu, nimekuja kumchukua, sijui tulikubaliana tunaenda mahali, tulikubaliana sijui kuna ishu. Ishu gani wewe na Stella mwanangu? Mama, mimi Stella sina urafiki naye na sijawahi kuwa na mchongo naye hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kuwa na mchongo na Stella. Ndio maana nimekwambia labda muulize baba mzee Zumbe, atakuwa anajua alifuata nini hapa huyo Stella.
Kasalambe mlamba cheche huyu mtoto ataka kunichoma kwa mamaye. We Mwantumu, mie babayo sijawahi kukukosea heshima hata siku moja, lakini naona heshima sasa waipunguza kwangu.
Abe.
Mie na Stella wapi na wapi weye?
Jamani, kwani mimi nimekosea wapi baba? Si nimemwambia tu akuulize labda kama unajua huyo Stella alifuata nini hapa nyumbani. Unajua siwaelewi. Nahisi kama kuna kitu mnanificha nyie mapila. Eti we Zumbe, naomba uniambie, huyu Stella alikufuata weye ama alimfuata Mwantumu?
Sasa anifate mie kwa lipi Bimlole mke wangu Somoe? Anifate mie kwa lipi? Atakuwa amemfata Mwantumu yule, ndo shoga yake mie wala.
Aku sio mimi. Mnanichanganya. Nitaanza kufanya uchunguzi. Zumbe, kama kale kapila ka Stella ndo kalikufanya ulale nje ya hii nyumba, nakwambia nitakukausha kizazi. Ko? We Matonya. Matonya, mbona umevaa nguo za mapishi kulikoni?
Mme wako huyo amenitishia mauaji, ametishia kuniitia mwizi, watu waje wanibonde hadi nife katika nyumba yako. Eti kisa mimi kwa sababu sijulikani hapa mtaani, kwa kunifosi vitu viwili, aidha anitie mwizi ama nipike. Basi mimi nikaamua kupika, kanifanya usigero.
Mame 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 tatena nedo. Kitundu! Ina maana hunisikii na kuita Kitundu.
Abe.
Leo utaiona ya mwana.